Chama cha madaktari wanafunzi wa Chuo Kikuu Muhimbili cha Sayansi Shirikishi, yani MUHAS, kimeendesha zoezi la utoaji elimu ya saratani ya shingo ya kizazi kwa watu mbalimbali wakiwemo wagonjwa katika hospitali ya saratani ya Ocean Road kwa lengo la kupata uelewa zaidi wa saratani hiyo ambayo ndiyo inayoongoza kwa vifo kwa sasa. Akizungumza katika zoezi hilo, mratibu wa zoezi hilo kutoka MUHAS amesema madaktari hao wameendesha zoezi hilo ikiwa huu ni mwezi wa saratani na wamebaini kuwepo kwa jamii nyingi ambayo imekuwa na uoga wa kwenda kupima saratani, jambo ambalo kama akiwahi anaweza akapata matibabu na akapona.
Kwa mwaka huu tukaona tufanye uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi ili tuweze kuwaokoa watu kabla hawajaipata saratani yenyewe, kwa sababu matibabu ya hatua za mwanzoni za saratani yanasaidia kuokoa maisha ya mtu, tofauti na pale ambapo ikichelewa kugundulika ikasambaa kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya mwili.
Yoyote yule ambaye ananisikiliza, ananiona, mimi ni mzima hapa nilipo, japo kukimbia siwezi, lakini nashukuru Mungu nilivyokuwa naona na sasa ni tofauti.
Saratani ya shingo ya kizazi dalili zake za mwanzo yani katika hatua za mwanzo haionyeshi dalili, yani mpaka mtu anakuja kupata dalili zile ambazo tunaelimisha watu, anakuwa yupo katika zile hatua za mwisho. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa sisi kuielimisha jamii ili wajue saratani ya shingo ya kizazi ni nini, wajue ni makundi gani ambayo yanakuwa katika hatari zaidi na wajue dalili, lakini pia tunawahamasisha wafanye uchunguzi mapema ili waweze kujua hali yao ya kiafya mapema kabla hatujafika katika zile hatua za mwanzo, na ili waweze kupatiwa matibabu mapema.
Tuendelee na Kurasa. Mtaa wa Machimbo uliopo Yombo katika manispaa ya Temeke umeeleza kukabiliwa na changamoto ya wizi wa kutumia pikipiki, na hivyo umeeleza jitihada ambazo mpaka sasa unazifanya kukabiliana na vijana hao maarufu kama vishandu ambao wamekuwa wakitumia pikipiki hizo kufanya uhalifu. Mwenyekiti wa mtaa huo akizungumza na Kurasa amesema kuwa kutokana na kuongezeka kwa vitendo hivyo wameongeza ulinzi shirikishi, huku wakipiga marufuku bodaboda kupakiza abiria zaidi ya mmoja, na kusema kuwa marufuku hiyo imesaidia kukabiliana na vitendo hivyo licha ya kutokea mara moja moja kwa wiki.
Mwanzo kabisa tulikuwa na matukio ambayo Kisumba la kwanza kupola kwa kutumia pikipiki, vishando wale. Lakini lingine unakuta watu wakikabwa mida saa 11, wengine wakienda kanisani, wengine wakienda makazini, wakiwa wakikabwa. Lakini sasa hivi hayo matukio yamepungua. Sasa hivi matukio hayo ya kukabwa kwa watu yamepungua. Kwa nini yamepungua? Kwa sababu sungusungu wanatembea mtaa mzima. Sungusungu wanatembea mtaa mzima kuhakikisha kwamba hali ya usalama inatengemaa katika mtaa wangu. Lakini pia lingine kuhusiana na swala zima hili la uwizi kwa kutumia pikipiki, kwamba tumeweka vituo kwamba baada ya kufika saa 11 tunawagana na sungusungu wanakaa kwenye zile barabara kubwa. Wakiona pikipiki hawaelewi wanaisimamisha, wanaioji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia matukio ya ajali za moto katika masoko kadhaa hapa nchini, wafanyabiashara katika soko la mawasiliano jijini Dar es Salaam wamesema hakuna barabara ya kuingia ndani ya soko inayoweza kuruhusu gari la zimamoto kuingia pindi ajali inapoweza kutokea na kuomba kutengenezewa miundombinu hiyo. Wafanyabiashara hao wameyasema hayo leo wakati wakizungumza na Kurasa, ambapo mwenyekiti wa soko hilo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema kuwa kwa sasa wapo kwenye mkakati wa kushughulikia utengenezaji wa miundombinu hiyo ya soko hilo ili msaada wa haraka uweze kupatikana pindi majanga kama hayo yatakapojitokeza.
Hamna hata sehemu, sababu sehemu zote tunaona wamebana sana, chochoro nyingi nini, yani hamna hata sehemu ambayo gari inaweza likapita. Labda serikali iangalie jicho la pili kwamba na maana inapojenga iache barabara pana ambaye gari linaweza likapita, ambaye kuepuka hiyo ajali ya moto.
Miundombinu ya hapa, umeona upande wa barabara hii inayotokea huku kutoka mawasiliano juu huko, hapa kuna magari yanakuja hapa na parking, kuna watu wanaenda kuchukua matunda kwenye soko la matunda, na kuna barabara nyingine inaenda, nyingine inatokea Sinza, nyingine inaenda kutokea kule Mugabe kule.
Tumeweka utaratibu wa kwamba fundi umeme soko letu ni mmoja tu, ni mmoja tu, na yeyote anataka kufunga umeme anapata kibali kupita kwa meneja, na yule fundi ni fundi ambaye amekaguliwa, ametambuliwa vizuri, ana certificate zote, kwa maana ya kwamba tunapokuwa kuna tatizo la umeme lazima tueleze kwa uhakika. Unaona? Vile vile tunapata ushirikiano na watu wa zimamoto. Tangia tunavyoanza kujenga haya mabanda na nini, wanakuja Wakawa wanatushauri jinsi ya kuhakikisha tunaweka njia za zimamoto gari kuweza kuingia. Ukiangalia upande ule kiasi kikubwa njia zimezingatiwa, na kama kuna sehemu njia itakuwa imeziba kidogo, ni matokeo tu ya wale watu kujiongeza ongeza, lakini huwa tunafanya operation kuhakikisha njia lazima iwepo ikitokea swala la dharura. Labda tu kuna baadhi ya mabanda ambayo kidogo tu unaona yamekaa shagalabagala. Haya ni mabanda ambayo ni matokeo ya watu waliotolewa barabarani kuletwa hapa katika ile zoezi la kuhamisha machinga kutoka barabarani. Lakini sisi kama kamati ya soko tunakuja kuyapanga tena upya, kuyapanga upya yakae vizuri, kuhakikisha hizo njia za usalama zinapatikana.